Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari. Sasa ni wakati wa kukupeleka viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Baada ya wachezaji wawili wa Yanga Lamine Moro na Bernard Morrison kufungiwa michezo kadhaa na kutakiwa kulipa faini kutokana na makosa ya kinidhamu, uongozi wa klabu hiyo umesema unafuatilia kwa kina nidhamu ya wachezaji wao na kusisitiza kuwa kila mmoja atawajibika kutokana na makosa yake. Na klabu ya Majimaji imeliomba shirikisho la soka nchini TFF kuingilia kati uamuzi wa bodi ya ligi kuufungia uwanja wao kucheza bila mashabiki kwa makosa yaliyofanywa na timu nyingine. Nasibu Mkomwa na simulizi zaidi.
Baada ya mshambuliaji wa klabu ya Young Africans BERNARD MORRISON kusema mkataba wake utaisha mwishoni mwa mwezi wa saba, uongozi wa timu hiyo kupitia kwa afisa habari wake Hassani Bumbuli umeendelea kushikilia msimamo wake wa taarifa waliotoa jana ya kuwa mchezaji huyo ataendelea kuitumikia Young Africans mpaka mwaka 2022 kama mkataba wake unavyosema.
Na mkataba ule kumbuka, ulisainiwa mbele ya mwanasheria wa club ambaye ni mkurugenzi wa sheria na wanachama ambaye kwa sasa hivi ndio kaimu katibu mkuu. Huyu mwanasheria ni kamishna wa uapaji kwa title yake, anaapisha watu kusema ukweli na muhuri wake umegongwa kwenye ule mkataba. Kwa hiyo si mtu ambaye anaweza akadanganya, na kwa maana hiyo ni kwamba hawezi kudanganya kwa maslahi yake binafsi, kwa maana kama mwanasheria, lakini pia kwa taasisi ambayo anaitumikia kama club.
Wakati huo huo, Bumbuli ameeleza nidhamu ya kikosi chao baada ya BERNARD MORRISON kufungiwa mechi mbili na faini ya 500,000 pamoja na Lamine Moro aliyefungiwa michezo mitatu na faini ya 500,000.
Ili kucontrol hii nidhamu, ndio maana tumeweka hiyo misingi ili watu waanze kuifuata. Pengine ilikuwa haiko wazi sana na tulikuwa tunaichukulia taratibu, kuchukuliana kwa upole na vitu kama hivyo, lakini sasa tumeamua tuanze kuimplement kwa nguvu zaidi ili wachezaji pia washtuke kwamba ala, kumbe kuna hiki kinafanyika. Ndio maana tumeamua kuwa tunazitangaza hizi adhabu tunapozitoa, kwa sababu mwanzoni ilikuwa labda mtu akikatwa TFF kule 500,000 yake klabu inalipa, alafu yeye tunaanza kubembelezana. Lakini sasa hivi tunasema direct, tukikatwa TFF kule na sisi tunamkata moja kwa moja katika mshahara ule ule unaofuatia wa mwezi husika.
Klabu ya Majimaji ya mkoani Ruvuma imemuomba rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia kuingilia kati uamuzi wa bodi ya ligi kuufungia uwanja wao kuchezwa bila mashabiki kwa vurugu zilizofanyika wakati wa mchezo wa Mlale FC na Dodoma Jiji FC mwishoni mwa juma lililopita. Bodi ya ligi imetangaza kuufungia uwanja huo kuchezwa bila mashabiki kwa michezo yote itakayofanyika hapo hadi pale utakapoboreshwa ulinzi uwanjani hapo, kufuatia vurugu iliyotokea ya kushambuliwa kwa mwamuzi na kupelekea mchezo huo kuvunjika.
Sisi binafsi tunahisi kama hili swala limekaa kiujuma, kwa sababu ukiangalia ni jambo la kustaajabisha. Leo hii kwenye uwanja wa Taifa acheze Simba, mashabiki wa Simba walete vurugu, ahukumiwe Yanga against matatizo walioyafanya mashabiki wa Simba. Yaani aliingia akilini. Kwa hiyo naamini viongozi wa chama cha mpira taifa TFF ni wasikivu. Kwa hiyo nawaomba, kwa sababu sisi klabu yetu tunategemea maingizo ya milangoni ili tuweze kuendesha klabu.
Asante sana Nasibu Mkomwa kwa taarifa hizo. Tuangalie taarifa ambayo imeingia hivi punde kutoka kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo hapa nchini, ambayo inasema serikali imezuia timu ya Mbeya City ya Mbeya kucheza na mashabiki kwa mechi zake zote zilizosalia kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Sokoine jijini Mbeya kutokana na kukiukwa kwa mwongozo wa afya michezoni wakati wa mchezo kati ya timu hiyo na klabu ya Simba ya Dar es Salaam. Aidha, kwa kuwa imeonekana viwanja vingi vya nje ya Dar es Salaam ni vidogo na wenyeji na wadau wengine wanashindwa kukabiliana na watazamaji kuingia uwanjani kwa uchache, ili kufuata masharti ya mwongozo wa kujihadhari na ugonjwa wa COVID-19, wizara inaelekeza kuwa kuanzia leo hii mechi zote zinazohusisha timu za Simba na Yanga nje ya jiji la Dar es Salaam, mashabiki Hawataruhusiwa kuingia uwanjani kuangalia mechi hizo zilizosalia isipokuwa tu pale itakapojiridhisha kupitia kamati za ulinzi na usalama za mikoa ya klabu mwenyeji na mgeni, ambapo watalazimika kuwasilisha kwa maandishi mpango mkakati wao iwapo mashabiki wataruhusiwa kuingia ili kuzuia watu kujazana uwanjani. Mpango huu uwasilishwe Baraza la Michezo la Taifa. Hiyo ndio taarifa kutoka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Hivi punde tu imezuia mechi zote katika uwanja wa Sokoine za Mbeya City, lakini pia mechi zote ambazo zinahusisha Simba na Yanga nje ya jiji la Dar es Salaam, mashabiki wamepigwa marufuku kuingia kutokana na kukiuka wengi wao masharti ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Viwanjani kimataifa, vilabu vya Juve na Barcelona kubadilishana wachezaji Arthur Melo na Miralem Pjanic. Taarifa na Master Tindwa.
Juventus na Barcelona zipo kwenye mazungumzo ya mwisho ya kubadilishana wachezaji viungo Arthur Melo pamoja na Milan Pjanic. Kwa mujibu wa Sky Sports, Pjanic ambaye ni nyota wa kimataifa Bosnia ana thamani ya euro milioni 63 na Juventus wameshakubali kulipa kiasi cha euro milioni 72.5 kwa Arthur Melo. Ingawa Arthur Melo ambaye ni nyota wa kimataifa wa Brazil hajakubaliana na mshahara na marupurupu kutoka kwa Juventus na yuko tayari kubakia Barcelona ama kusubiri ofa kutoka katika klabu nyingine. Juventus wanamtaka kumsajili Arthur mwenye umri wa miaka 23 kufuatia mapendekezo ya kiufundi ya kocha Maurizio Sarri, huku Barcelona wakimwona Pjanic ni mwarobaini wa matatizo yao katikati mwa uwanja.
Asante Master Tindwa kwa taarifa hiyo, inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani kwa siku hii ya leo. Kusolwa kwako.
Fatma, somo la leo nimejifunza michezoni kwamba ile nidhamu isiyo tu kwa wachezaji, hata mashabiki pia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanahusu uwanja.
Ni kweli, ni sawa kabisa kusolwa nidhamu, yani kwa wachezaji nje ya uwanja, ndani ya uwanja, lakini pia nidhamu inahusisha mashabiki na watu wote ambao wanahusika katika mchezo wa soka kwa ujumla, na sio kwamba mchezo wa soka peke yake, michezo kwa ujumla, hata kazini nidhamu ndio kila kitu.
Asante Fatma, na kabla ya kukamilisha kabisa habari Clouds leo Alhamisi, jana nimemtaja kiongozi wa kisiasa ninayemkubali katika naiaminia 255 Jamhuri ya Wapambanaji, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba ndio kiongozi wa kisiasa ambaye kikweli ndani ya Jamhuri ya Wapambanaji kwangu ana picha kubwa. Picha nyingine ni leo kiongozi wa pili wa kisiasa ambaye namtazama kwa namna ya kipekee kabisa ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu. Kwa namna ambavyo sitaji tu kwa sababu ni kiongozi mwanamke, mwanasiasa mwanamke, lakini nasema namuongelea kwa sababu ni mwanasiasa wa kizazi kipya. Tangu aanze nyanja za kisiasa mwaka 2007 akaingia kwenye serikali ya Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, akawa naibu waziri katika Wizara ya Sheria ambayo ni taaluma yake, lakini serikali ya awamu ya tano ikamuona na sasa anawajibika kama waziri wa afya. Na kikweli kama mtakumbuka Mtanzania, mara ya mwisho katika zoezi la Mheshimiwa Rais kulifunga bunge la 11 aliweza kumtaja kabisa mwanamama huyu shupavu, namna ambavyo aliweza kukabiliana na janga la maambukizi ya virusi vya korona mwaka huu. Kwa zaidi ya miezi miwili amekuwa mstari wa mbele akizungumza na taasisi mbalimbali, akizungumza na wananchi, akielezea namna serikali inavyolifanyia kazi. Kiukweli ndani ya Jamhuri ya Wapambanaji, labda Fatma, kama unaondoka hivi sasa, kwa neno moja tu kwa kifupi.
Anastahili kiukweli.
Haya, asante.
Mimi kipindi kile cha mapambano ya COVID-19 nilikuwa nasema huyu mama halali.
Tunakutakia usiku mwema.